Leonel Ateba ni pure striker, anacheza kwenye maboksi, yani kwenye maboksi yale mawili, zile zone mbili, kwa maana kule pembeni kwenye engo ya boksi la nani la mpinzani na kwenye engo la boksi la mpinzani na katikati. Maana ndio maana kuna muda unakuta anatoka alafu Kibu Denis anaingia wapi? Anaingia nani? Kwa sababu ya uwezo wako wa kufanya decoy movements, kwa maana kwamba anawadanganya mabeki, anatoka kwenye eneo lile ili viungo washambuliaji ikiwezekana na mawinga waingie katikati kwenda kushambulia box waweze kufanya nini? Kuweza kufunga. Lakini wakati huo huo ana jukumu pia la yeye kufanya nini? Kufunga. Sio tu kusaidia ku movements za hawa mawinga na hawa viungo washambuliaji kuingia kwenye box. Yeye pia ana jukumu la kufanya nini? La kuweza kufunga. Kwa hiyo ni tofauti na center forward, na ndio maana inawezekana akawa anachelewa sana kufunga kwa sababu inabidi afanye baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawanufaisha watu wengine pia. Na ndio maana unaona kwenye msimamo wa magoli mpaka hivi sasa yeye ana goals 7 pamoja na Jean Charles Ahoua, na yeye ana goli ngapi? Kibu Denis ana goals ngapi? 3. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wote hawa wanafunga kwa sababu ya mazingira ya Leonel Ateba anaifanya ile kazi. Wakati huo huo anakupa magoli, wakati huo huo anafanya decoy movements ili hawa viungo washambuliaji waweze kufanya ni kufunga. Wakati huo huo anawasumbua na mabeki. Leo hii ukienda kumuuliza Kevin Kingu Pemba, nenda kamuulize Andy Bikoko au mshambuli na ndi beki yoyote alokutana na Leonel Ateba atakwambia sifa na ndi yake, bala lake.
Balaa lake. Hapo hapo kwa Ateba, labda kuna watu ambaye wanamtizama Ateba, wanamtizama Prince Dube. Kuna tofauti gani ambao labda ukiutizama unasema Dube akakosa hiki, Ateba anacho?
Dube ni mjanja mjanja. Ya, ila Ateba ana nguvu zaidi kuliko Dube. Yaani Ateba anatumia nguvu nyingi zaidi kuliko Dube. Pia Dube ana spidi. Leonel Ateba ana spidi. Umeona tofauti wao ulipo hapo? Dube ni sasa hivi tu ndio amepoteza hiyo sifa. Ni pocha. Ni mfungaji mzuri. Leonel Ateba kidogo hana sifa za pocha. Ila kadri ya muda unavyozidi kwenda ana improve, na nafikiri mwalimu anaanza kumtengeneza huku, hasa Fadlu Davids.
Ana improve.
Naona anamtengenezea mazingira ya kuwa center forward. Yaani asitoke kwenye mazingira yale. Na ndio maana utarejea goli alilofunga la Bravos. Zile ni instincts za pocha. Umeelewa vizuri? Mpira unapigwa pembeni, haraka unakimbia kwenye nafasi, inapigwa cross afu unagusa pa.
Kama.
Kipa yuko hapa na mpira unapita hapa chuma. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hizo ni instincts za pocha. Dube alikuwa nazo hizo, ila sasa hivi naona kama na yeye zinafanya nini? Zinapotea kwa sababu ya stress. Sasa hivi mentality yake anawaza yani anataka afanye vitu vingi sana ili aonyeshe nipo Yanga, nimetoka Azam, nataka niwaonyeshe.
Watu wanamshambulia sana.
Anatoka kwenye hizo sifa.
Sawa. Twende kwa Elie Mpanzu, mmoja wa wachezaji ambaye na wenyewe wamekuja kwa kuchelewa sana maji ya jioni. Kiwango chake mpaka hivi sasa umekionaje?
Bora bora. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza nchi hii kuposti taarifa ya Elie Mpanzu nilikuwa ni mimi. Cawabe wana taarifa zangu mimi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuposti taarifa za Elie Mpanzu kwa sababu moja kati ya agency anafanya nayo kazi kidogo, mimi kuna watu nafanya nini nawasiliana nao. Nilizipata. Yanga walikuwa wanamtaka, Simba walikuwa wanamtaka. Kaka, mimi nimeanza kuziangalia video za Elie Mpanzu na baadhi ya wachezaji wa Kongo muda mrefu sana. Nikasema Simba hapo amepata mtu. Simba si hawana attacking midfielder mzuri. Brother, Mpanzu anakupa spidi kama winga pase. Yaani akitokea pembeni. Mpanzu ana skills. Hizo ndo instincts za attacking player. Yaani unatakiwa na kama ni kiungo mshambuliaji, kama ni winga anatakiwa awe na hivyo vitu. Speed, skills, technical ability yake, finishing. Yaani ndio ubora wa kiufundi pamoja na nini na umaliziaji. Elie Mpanzu ana hivyo vitu. Anachokosa Elie Mpanzu hivi sasa tu ni goli. Yaani kutia tu kambani tu. Baada ya hapo watu wapitishe waseme bana huyu jamaa ni master. Ila ukiangalia kwa maana ya vitu vyote ambavyo yuko navyo winga, vitu vyote vya kiufundi Elie Mpanzu kajaliwa.
Sawa.
Lakini kitu kingine cha ziada ambacho anacho Elie Mpanzu, sio mvivu uwanjani.
Ndio.
Na ndio sio mvivu.
Ananyumbulika.
Yaani sio mvivu, sio kunyumbulika. Yaani kunyumbulika ndio skills.
Ni
Sasa winga unafanya nini? Unakuja kumsaidia na ndiye fullback wako. Elie Mpanzu anafanya hivyo.
anafanya vyote.
Kwa kifupi, Elie Mpanzu ni full package attacking midfielder. Full package,
Attacking midfielder.
atakayemponda ni mchawi.
Sawa, tunaondoka hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Twende kwa Young Africans kwenye mechi yao dhidi ya Kagera Sugar.
Kila mmoja aliona chuma nne zikaingia. Ile gusachia nayo imbwa. Kuna wengine wanasema ni tawi, wengine wanasema hivi, lakini na imani wewe utanijibu kiuchambuzi zaidi. Yanga alikuwa bora ama hiki kinachozungumzwa mambo ya tawi ni cha kweli?
Always Yanga ni bora. Yaani Yanga akikutana na Kagera mpaka hivi sasa tunavyokuambia, Yanga ni bora.
Ndio.
Yanga ndio timu bora kwa sasa kwenye ligi yetu.
Hawa watu ambao wanaidogosha ni kwa sababu ya klabu bingwa ama?
Ni mashabiki hawezi wote hawezi kuongea kitu kimoja brother. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yanga ndio timu bora kwa sasa Tanzania. Yanga. Simba si wanaongoza ligi? Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Lakini Yanga ni timu bora kwa sasa
Tanzania.
Kwa hiyo Yanga kumfunga Kagera Sugar sio kwamba amebahatisha, ni quality.
Ni kawaida, quality ya wachezaji.
Yanga hii ni mechi ya 6 mfululizo. Kwenye mechi 6 Yanga wamefunga magoli 22. Haya my brother, niambie, kama sio bora unafungaje haya magoli 22 kwenye mechi 6? Yanga ni bora. Yanga wana timu bora. Umeelewa vizuri? Lakini ukiacha hivyo, Kagera sasa hivi sio hawako vizuri. Lazima tuzungumze vizuri. Kagera kwenye ligi inashika nafasi ya pili kutoka mwisho. Imefunga magoli 10, imeruhusu magoli 23. Ikiwemo yale manne.
Sio ile Kagera yenyewe ile.
Yani ikiwemo yale manne ya Young Africans. Magoli 20 ngapi? 23 wameruhusu. Unakutana na Young Africans ambayo imeruhusu magoli 6 tu kwenye ligi. Lakini ukiacha hivyo imefunga magoli 35 mpaka hivi sasa. Ndio timu ya kwanza kufunga magoli mengi, lakini ndio timu ya pili kufunga magoli machache. Kwa hiyo Kagera Sugar alikuwa na kazi hizi mbili.
Mbili.
Kuhakikisha kwamba wanaifunga hii timu ambayo imefungwa magoli machache kwenye ligi, ndio timu ya pili. Alafu kutokuruhusu goli kwa hii timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi. Hiyo ni kazi ya ziada, sio kazi ya ziada?
Kazi kubwa kweli kweli.
Wakati kipindi hicho nyewe mmeruhusu magoli 23, alafu mmefunga magoli 10, yani mmefunga magoli machache karibia nusu, ni 3% ya magoli ambayo wamefunga hiyo timu.
Ya kufunga.
Huo ni shida, hiyo ni shida nyingine.
Shida kubwa kweli.
Kwa Melis Medo na kikosi chake cha Kagera Sugar walikuwa na kazi ya kufanya. Kilichokosekana kwa Kagera Sugar ilikuwa ni quality, na kilichokuwepo kwa Young Africans ni quality. Mwangalie Clement Mzize, magoli 7 mpaka hivi sasa.
Mchezaji wa Wydad huyo.
Sio Wydad, Al Ittihad bwana wewe.
Za ndani hizo. Al Ittihad ndo wamehamia huko.
Al Ittihad wanamtaka sana. Muangalie Pacome Zouzoua. Magoli mangapi? 7.
7.
Umeelewa vizuri? Prince Dube magoli mangapi? 5.
5.
Kwenye safu ya ushambuliaji ya Kagera Sugar ni mchezaji huyu ndo ana magoli mengi na ndo amefunga nusu ya magoli ya Kagera Sugar.
1.
Peter Lwasa kutoka Uganda amefunga magoli 5 kati ya magoli 10 ambayo amefunga Kagera Sugar. How come unaweza ukapambana na Yanga kwa staili hiyo? Kwa hiyo wakati mtu anazungumza hili ni tawi, muulize hizi takwimu zimekujaje? Zimekuja kwa sababu labda wamefungwa tu na Yanga au ni kwa sababu Kagera Sugar msimu huu hawapo katika kiwango kizuri? Na kama Yanga wamefunga kama tawi yao, kwa nini Yanga mpaka hivi sasa kwenye mechi karibia 15 zote wameruhusu magoli 6? Hao wengine vipi? Kwa nini hawakuwafunga? Ikiwemo Simba. Simba si wamefungwa na Yanga?
Ndio.
Kwa hiyo Simba na wenyewe ni tawi. Eh? Simba ni tawi, waulize?
Hapana. Hapana.
Sio tawi. Yanga ni bora my brother. Yanga ni timu bora. Kutolewa klabu bingwa, Yanga kutolewa klabu bingwa ndio uwezo wake ulipoishia pale kwa aina ya timu walizokuwa nazo. Kwangu mimi si kushangaa Yanga kutolewa klabu bingwa.
Ndio.
Wenzetu wametuzidi my brother, lazima tukubali. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Yaani wenzetu wametuzidi. Kwa hiyo kutolewa Yanga klabu bingwa ni matokeo ya kawaida ambayo kiuhalisia litarajiwa. Kama angefanikiwa, wangefanikiwa. Hiyo ni kawaida kabisa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Sina shida zaidi ya hilo.
Sawa, sasa ukitizama kikosi cha Young Africans na ukimtizama kocha Sead Ramovic, unakiona kile ambacho anakipandikiza mule ndani.
Nani?
Sead Ramovic, kocha wa Young Africans. Yaani kwamba zile mbinu zake ambazo anaziweka, unaona tayari wachezaji zinaingia kwenye mfumo kabisa, ndio unaona Yanga kuna kitu ambacho amekitengeneza ni kikubwa tofauti na msimu uliopita.
Bado. Mimi naona bado anapita kwenye upepo ule ule wa Miguel Gamondi. Kwa sababu hata ukiangalia staili ya kiuchezaji ni ile ile. Mimi naona tofautiana sana. Umeelewa vizuri? Anataka washambulie, anataka akiwa na wachezaji na mabeki wa Chadrack Boka upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa kulia Kibwana Shomari. Utofauti wa Ramovic labda na
Na Gamondi.
Gamondi ni kwamba Ramovic anamtumia Kibwana Shomari, alafu Gamondi alikuwa anamtumia nani? Kibwana Shomari.
Bwana Shomari.
Ila kwenye eneo la system ya kiuchezaji alikuwa anataka Chadrack Boka apande, alafu Huyu fullback wa kulia aandalap, aingie ndani kutengeneza idadi ya watu. Ndicho ambacho alichokifanya Gamondi na ndicho anachokifanya nani? Ramovic. Na ndio makocha wengi wa kisasa wanataka hivyo. Mtindo wa kuzuia ni rest defense. Mabeki wawili, kiungo mmoja mkabaji atakuwa juu yao pale. Na wakati wanaanzisha mpira watarudi chini kuja kuungana na Diarra kwa ajili ya kupigwa mpira, kwa ajili ya kuishinda na pressing ya wapinzani. Either around ama through katikati mwa uwanja. Ndicho ambacho anachokifanya Ramovic na ndicho alichokuwa anakifanya nani? Gamondi. Kitu pekee ambacho labda nataka nikione kikiongezeka zaidi, nione mabadiliko ya kimfumo, system ya kiuchezaji, reaction ya wachezaji. Kitu ambacho kwangu mimi bado, kitu ambacho nafikiri kimebadilika kwa kiasi kikubwa sana ni morali. Alikuwa Gamondi, kaja kocha mpya, tuonyeshe ili asitupige benchi. Zaidi ya hapo hakuna kitu kingine.
Ndio hicho ambacho kimebadilika.
Zaidi hapo hakuna kitu kingine. Lakini kwenye eneo la kiufundi mimi naona ni walimu wote ambao falsafa zao hazitofautiani.
Lakini sasa na mbona mimi kwa mimi hapa nikizama kwa jicho langu, wakati wa Miguel Gamondi ilikuwa timu ije kivyovyote vile, ikiwa inacheza low block, inachezaje, Gamondi anaifungua na anapata matokeo. Lakini naona kuna ugumu fulani kwa Sead Ramovic, timu ikiwa imekaa chini kuifungua na kwa mtihani kidogo.
Hata kipindi yupo na ndi Gamondi.
Gamondi
Kama unakumbuka kuna kipindi hapa katikati hapa Yanga wamepitia, Yanga kuna muda fulani hapa walikuwa hawawezi kuwafungua wapinzani ujue.
kipindi walipitia msoto.
Ilikuwa ni vita ya tatu ya dunia kaka. Yaani mpinzani akiweka basi Yanga unaona ana struggle. Kwa sababu wachezaji wa Yanga wametumika muda mrefu. Lazima watu walielewe fatiki, lakini ukiacha hivyo pia kuna wachezaji pia uwezo wao ndio hivyo. Unajua wachezaji wengi wa Kiafrika anaweza kadumu kwenye misimu miwili kwenye kiwango kizuri, lakini baadaye akishuka anashuka moja kwa moja. Kwa hiyo hapo naiona Young Africans wanapaswa kufanya reshuffle taratibu, waingize watu wapya. Umeelewa vizuri eh?
Wakati wao wanamalizikia, kuna wengine wanaibuka.
Hao wanamalizikia, kuna wengine wanafanya nini, wanaingia kuja kutengeneza nini hayo meno makali. Lakini wakiendelea kuiacha hivyo wakaishi kwenye historia. Kwa sababu nimeona kuna kitu walikifanya hapa viongozi wa Yanga kiukweli cha kipuuzi sana. Kwenda kumchukua mtu kama Clatous Chota Chama ambaye kule alikuwa shamaliza, sijui aende kuna tutengeneze Galacticos eti lengo la mazumuni ni kufanya vizuri kwenye klabu bingwa. Yaani wewe si nchi. Yaani wewe uwafunge Al Ahly kwa kumchukua Chama Simba ambaye alionekana kashachoka. Si bora vizuri. Lakini huyo Chama kashamaliza kila kitu.
Madrid ya Bongo.
Can you imagine? Yaani Galacticos wewe wapi wewe? Hiyo kwa kiasi kikubwa sana iliwamaliza.
Ndio.
Ambacho alichokuwa kukifanya Young Africans ni kutafuta wachezaji ambao watakuja kuleta changamoto. Tena wachezaji ambao ni fresh legs. Waangalie Simba. Simba wakati tunawasema hapa katikati. Nenda kuchukua Saido Ntibazonkiza. Sijui nenda kuchukua nani. Watakupeleka wapi wewe?
Wakawasikia wachambuzi Simba.
Kabisa. Waenda kumsajili mchezaji kwa sababu za kihistoria. Katafute fresh legs, weka hapa. Kaka, si unaona kina Jean Charles ya ua kaka?
Vijana wadogo kabisa.
Kaka, uone unavyotiririka.
Tunawaona.
Yanga walileta Maxi, walileta Pacome. Umeona? Wakaleta Aziz Ki hapa, wakaleta Tola kwa yao.
Wote walikuwa vijana.
Kaka, ulikuwa uoni kaka? Shughuli ikawa pevu hapa, watu wanatafutana Simba misimu mitatu Simba, yani Simba misimu mitatu wanatafutana, mchawi nani?
Wana muda wote kama ndio wameanza vile.
Nani? Yanga ya moto. Sasa Yanga wakaingia kwenye siasa za kajambanani kuhakikisha kwamba tunawakomoa hawa, tunatengeneza Galacticos kwa akili za kibongo bongo. Ndipo ambapo walipofanya nini? Walipofeli. Kwa kwangu mimi labda wajaribu kutwist tena kikosi. Na mimi ili nimpime Ramovic. Yanga watakapo twist kikosi, Yanga watakapoanza sasa kufanya lishafu ya kikosi, kama ataendelea kuwepo Ramovic, ndo tutaanza sasa kuona mbivu na mbichi kuhusiana na
Nikadhani mpima kwenye mechi ya tarehe 8.
hapana. Hapana. Bado wachezaji wa Yanga wapo wale wana uzoefu wa kutosha.
Bado.
Wanaweza yani hiyo mechi ya tarehe 8 ili mradi wachezaji wana uwezo mkubwa sana wa kimbinu, wana uwezo mkubwa wa kiufundi, wana uwezo wa kucheza yani.
Zoefu.
Yaani wana uwezo wa kuicheza hiyo game. Sio ni kuwatengenezea tu system ya kiuchezaji basi.
Basi.
Lakini ili tuone Ramovic anafanya nini, ni baada ya Yanga kufanya rishafu ya baadhi ya wachezaji, baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, baada ya Clement Mzize kuondoka. How unaweza ukaitengeneza Yanga mpya alafu ikaja kuwa tishio my brother? Muda umeisha. Muda umeniishia, acha mambo yako.
Tumalizie swali la mwisho.
Muda umeniishia.
Sawa, swali la mwisho. La mwisho nalijibu kwa ufupi kabisa. Mbio za ubingwa, tunaona kuna mvutano wa hawa mapacha hapa Simba na Yanga.
Nafasi ya ubingwa.
Nafasi ya ubingwa.
Nafasi ya ubingwa ni Yanga na Simba.
Kuna wale wanaosema kwamba nikikutana naye nikimfunga ndio basi wasahau. Ni kweli?
Hapana.
Dabi ndio inakwenda kutoa definition ya ubingwa.
Hapana, hapana. Simba na Yanga wanaweza ka drop point hapo hapa katikati, wanaweza ka drop point. Kweli, mimi nakwambia kweli. Wanaweza ka drop point.
Kwa hiyo kwenye swala la ubingwa bado unaona bado.
Bado wote wawili wana nafasi ya kuchukua ubingwa. Wote wana nafasi ya kuchukua ubingwa.
Basi shukrani.
Au unataka niseme mmoja?
Hamna basi.
Au unataka niseme mmoja ili nikupe trend? Acha mambo yako ajabu.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.